Wasanii wakubwa barani Afrika, rafiki yangu kutoka Mavic Record, moja kati ya record label kubwa sana barani Afrika. Nini ilikuwa maana yake? Nikikuuliza una maswali, kwa sababu Wizkid ali read energy akaona mahala alipotoka, na ndio hilo lililonipelekea nikasema wasanii wa East Africa wanatakiwa kujenga mziki wao. Na hata mimi niliposema moja kati ya watu ambao nataka nitengeneze mziki na nimeshatengeneza mziki na wao, rafiki yangu kutoka Mavic Record Don Jazzy, tumeshakubaliana, lakini niliwaambia kwamba kuna wasanii watatu watarudi kwenye ile record label, lakini kuna msanii mmoja atakwenda kuonyesha maajabu makubwa. Nafikiri maswali yako yatakuwa yamekwisha.
Maswali yako mengi sana ya kufahamu. Kuna mafumbo katika maongezi yako.
Mafumbo sasa naomba niachie kwa sababu utawasumbua vijana wangu. Utamsumbua Don Jazzy atakayekuja hapa, utamsumbua Wizkid atakayekuja hapa. Sasa hebu tusiwasumbue hawa vijana, mnipatie tu nafasi ya kuwaruhusu hawa vijana.
Kabla hawajaondoka, pia reception pamoja na mahali pengine ndani ya ofisi kuna baadhi ya watu wengi pia nimemwona pia hata yule Zuena kwenye video ya Diamond Platnumz pia ni miongoni mwa watu ambao wapo ndani ya Dark Music ama wamekuja kusupport.
Mtawaita kina Zuena muwaulize kama wako hapa ama wako kwa ajili ya shughuli nyingine. Lakini kwanza ni waruhusu hawa wanangu kwa sababu siku ya kesho wana majukumu kulingana na taratibu nzima za uongozi wa Connection Academy. Unaniambia sasa ni wakati wao kwenda kupumzika.
Okay.
Kwa hiyo tuwaruhusu.
Tutawaruhusu.
Bwana, safi na salama. Haya.
Sawa.
Hata kidogo. Haya, muende mkakae pale, msije mkakaa.
Picha.
Inawezekana. Inawezekana wale ndio Waafrika ambao walirogwa, walipewa laana wakaenda huko walikokwenda.
Yule ni Mbulu.
Wambulu nao ni watu. Lakini inawezekana pengine nilisema paka kimbulu. Unajua kuna wale paka kimbulu. Kama ulinielewa vibaya. Pengine nilisema Trump inawezekana, na mimi nakumbuka akawa ni kama wale paka kimbulu ambao ukimkuta kwenye msitu anaweza kukubadilikia. Lakini sisema ni Mbulu. Mbulu ni kabila ya watu ambao wanaheshimika vizuri sana. Tunao. Nakumbuka hiyo clip nilisema Trump ni wale watu wanaofanana na paka kimbulu. Wewe usinichonganishe na shemeji zangu bwana.
Watu wa Mbulu.
Alright. Na sio hiyo tu, nilizungumzia kuhusiana na Kanye West.
Sawa, hata huko nilikuwa nakuja. Mpango wako ni upi kumrudisha Kanye West Mwanza, sababu umesema yule ni Msukuma yule.
Kwa nini asiwe Msukuma? Yaani unafikiri mwandishi anataka kuirudia ile ile kwamba Kanye West akiambiwa ni Msukuma ni dhambi?
Kutoka Katoro.
Katoro Geita, wewe ukasema Mwanza. Kanye West, na naitaka niizungumzie hii macho yangu yakiwa wazi. Kanye West asili yake nilivyo read energy yake ni mtu kutoka Afrika Mashariki. Kutoka Afrika
Mashariki.
Mashariki. Lakini nilivyo read energy kwenda deep, nimekuja kugundua Kanye West anatoka Katoro Geita. Nairudia mara ya pili tena. Mwandishi, sijui kama unaielewa.
Naielewa vizuri.
Naielewa vizuri eh? Kwa nilipoizungumza hii watu wengi walihamaki. Unajua mzee, sasa bangi unaoivuta ni ya mwaka huu, ni umevuta bangi ya mwaka huu, kwa hiyo tunaona kuna matokeo 1 2 3. Kwani nikuulize swali moja ndugu mwandishi? Sasa nipate nafasi ya kukuuliza swali. Kipindi cha hawa wa Afrika kutoka utumwani kwenda huko tuseme Amerika ya Kusini, watu hawa walitoka wapi?
Afrika.
Walitoka Afrika, si ndio? Sasa niambie, nichanganulie, kwa sababu utakuja kuniambia Kanye West amezaliwa Atlanta, Georgia, si ndio manake? Baba yake na mama yake walikuwa ni watu fulani, baba yake alikuwa mtu fulani. Asili yao ni wapi?
Yao ni Afrika.
Afrika. Kwa hiyo Katoro sio Afrika, si ndio maana yake?
Ni Afrika.
Afrika, si ndio maana yake? Nikikwambia Snoop Dogg, mwingine anasema alizaliwa Mtwara. Sasa nataka unitafutie historia ya Snoop Dogg. Mimi nasema amezaliwa Mtwara kule Nachingwea.
Snoop Dogg ni Makonde.
Sio useme Makonde, Konde Boy.
Konde Boy. So inawezekana Harmonize na Snoop wakawa ni ndugu kabisa.
Mtu na binamu yake.
Mtu na binamu yake. Sasa kuwafanya hawa jamaa waweze kurudi kwenye asili zao, kwa sababu wewe pia ni mtu wa kutengeneza energy na kutengeneza frequency. Unaweza kuwafanya wakarudi na kwenda kwenye makoloni yao.
Mtafute Snoop Dogg, utafute uhalisia kama unaweza ku read energy. Mtafute Snoop Dogg, mtafute na Konde Boy, waulize wanaweza kurudi kwenye makoloni yao.
Uliniambia Jay-Z ni Mchaga kutoka Same.
Kwa hiyo tunafikiri watu walitoka wapi?
Ni umewezaje kujua kama Jay-Z pia ni Mchaga kutoka Same?
Mimi na read energy. Wewe unawezaje kujua kama Jay-Z ni Marekani?
Kwa sababu tunaona utambulisho wao.
Yuko kule Marekani.
Ndio.
Marekani ni taifa la nani?
Taifa la
Marekani ni free energy. Kwa hiyo wewe unafikiri Jay-Z, ndugu mwandishi, rangi yake ile nyeusi, mimi naweza kuread energy ya Jay-Z, anatokea Senegal. Unaweza kunisikiliza?
Nakusikiliza.
Eh?
Nakusikiliza.
Senegal. Lakini naweza kuread energy ya, hebu nitajie list ya wasanii ambao naweza kuread energy yao sasa hivi.
Yaani kwa faida nadhani hata kwa waandishi pia itakuwa ni nzuri. Natamani nijue kwa moja moja unitajie sasa.
Wasizidi wanne.
Sawa. Tuanze na Rick Ross. Asili yake ni wapi?
Rick Ross asili yake ni sehemu moja inaitwa Calabar, Nigeria.
Nigeria. Huko kina Davido.
Calabar.
Calabar, Nigeria.
Mji mmoja wa kichawi unaitwa Calabar.
Calabar, Nigeria. Jay-Z asili yake ni wapi?
Nimeshakueleza Senegal.
Senegal. Kumbe si Mchaga.
Sasa Mchaga kama wanasema wewe ni Mchaga sawa sawa.
Sawa. Snoop Dogg.
Nataka sasa nianze kukueleza yote haya uyajue, uread energy ama unafanyeje?
Uniambia taja majina Mtwara.
Mtwara.
Sawa, tumalize kwa Nachingwea.
Na Chingwea, unajua na Chingwea?
Tumalize
Na ndugu yake na Konde Boy.
kwa Drake. Drake asili yake ni wapi?
Katoro Geita.
Drake. Drake na Kanye West inawezekana wakawa ni ndugu pia.